Mimi na maswali yangu machache ambayo yanahusiana na wazee wawekezaji wa Kamaria.
Mm.
Ukiangalia ligi zimeanza sasa, lakini mambo yamekuwa ni mwake mwake. Wakamaria wanasema tumerudi kazini, tumerudi kazini.
Kazini.
Ligi ya Norway pia inaendelea, ligi ya Scotland pia inaendelea, ligi ya Ubelgiji pia imeanza, lakini pia Latvia ligi yao wanaendelea kukichafua. Sasa hizi sherehe zimekuwa ni nyingi. Nataka kujua kwenye betting ni prediction gani uliwahi kuiamini sana lakini mwishoni ikakusaliti vibaya?
Prediction ambayo niliwahi kuiamini na ikaja kunisaliti.
Vibaya sana ikakutawanya ukasema mama.
Nakumbuka ni nomo hii unampa mtu ashinde kawaida. Sitaka nisahau.
Kawaida.
Nilimwamini Real Madrid, alichokuja kunifanya sitaka nisahau. Yaani mpaka leo mimi Real Madrid hata acheze na nani siwezi kumwekea ashinde kawaida. Tatafuta tu option zingine nicheze.
Madrid timu kubwa.
Inawezekana ni timu kubwa, lakini tayari mimi amewahi kunidisappoint kwenye mazingira matatu.
Ilikuwa ni mechi ya
Ilikuwa ni ligi ya La Liga na ndo mechi pekee ilikuwa imesalia, na mimi nimeenda kulala nikiamini kwamba asubuhi naamka mimi ni kibopa na zaidi ya milioni 150.
Ilikuwa mechi moja cash out ilikuwa nasema
Baki mechi ya Madrid tu, yeye peke yake. Kipindi hicho hata cash out hamna.
Ulikuwa unatumia kampuni ambazo zina cash out.
Hazina cash out.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikasema hapa mimi nikiamka asubuhi kibosi. Na kipindi hicho nakumbuka smartphone yenyewe nimepasua natumia PC. Kwa hiyo mimi nimeenda zangu kibingo ile wanachomeka modem.
Ndio.
Nimeenda zangu nimelala naamka asubuhi, sioni message, sioni chochote.
Naam.
Ikabidi niulize, mechi ya Madrid imekuwaje? Naambiwa amekula chuma 1-0. Toka hapo sasa huyu mtu sio kuamini. Ngoja kuamini kipindi fulani hapa nikamwekea, akaja akafungwa, alifungwa na alikuwa ni Eibar. Nikaja nikamwamini tena akafungwa.
Eibar akafungwa tena.
Yes, akaja akafungwa, akasema sasa huyu mtu sio kumwamini tena. Yaani huyu nimtafutie tu option zingine nicheze goals ambako kwake kufunga sio issue. Kwa hiyo ni saizi mimi nacheza option zingine tofauti kwa Real Madrid. Nichezee wachezaji walioko kwenye timu, niangalie matukio ambayo wanaweza kuyabetia, lakini sio timu ishinde moja kwa moja.
Kuna market gani pengine kwenye betting ambayo watu wengi wanaamini ni rahisi lakini wewe unaiona ni hatari? Market. Wengine wanaamini ni rahisi lakini wewe unaiona ni hatari.
Watu ambao wanaamini ni rahisi ni shots on target. Kuna baadhi ya watu wanawaaminigi, lakini inakuwaga changamoto huyu mtu kupata hizo shots on target. Unakuta mtu amewekea shots on target tatu, lakini ukiangalia mazingira ya mechi anavyoenda, aina yake tu ya uchezaji kidogo inakuwa changamoto.
Tatu, lakini kipengele.
Unajua kuna watu wana ile wanafuata tu trend kwamba kafunga leo, kesho namwekea.
Ndio.
Na unakuta hiyo siku sasa yeye kama mchezaji tu, sio mtu wa kupenda kujaribu, sio mchezaji ambaye utamkuta kwenye space ambazo ziko wazi anaweza kufanya hizo attempt. Kwa mwisho wa siku hizo on target zako tatu zinaweza zisitimie. Kwa hiyo kidogo ni option ambayo watu wanaona ni rahisi kwa sababu si ni kuattack tu kwenye goli, lakini ni hatari mno, inaweza ni ngumu sana.
Si. Lakini ni hatari kwa afya na umshauri.
Kwa hiyo inabidi ukaze tu roho.
Ukipewa shilingi 100,000 leo ucheze mechi moja, kwenye hiyo beti wewe ungechagua option?
Pewe 100,000 hapa afu niambiwe nichague option ya kucheza.
Mechi moja tu.
Nitaitafuta option ya mwanangu Maziku.
Maziku.
Elias Maziku.
Ndio.
No penalty, no red card.
No penalty, no red card.
No red card.
Bila kupepesa macho.
Bila kupepesa macho natia mzigo hapo nakaa pembeni. Afu naangalia na mechi. Unajua unatakiwa uangalie pia na mechi unatakiwa kwenda kuiweka. Kuna watu wanakuaga kama wana vinasaba na kadi nyekundu. Kuna Chelsea wao na kadi nyekundu kama wana undugu. Kuna games, kuna timu ukiziona sio watu wa red card, sio watu wa kutengeneza sana penalties. Kwa hiyo hiyo inaweza ikakupa mazingira mazuri. Wewe utaangalia tu wao wanaokutana na kina nani, unatia mzigo wako pale afu unakaa kibingwa kabisa.
Bwana, tunashukuru sana Evans kwa mazungumzo yako, tumepata vitu vingi kweli kweli.
Shukrani.
Nadhani hata wakamalia wakiona interview watafurahi kwa sababu hapa madini ya kutosha.
Tupo kwa sababu tunatamani kuona watu tunaendelea kutengeneza fedha kwenye njia zingine.
Ndio.
Unajua hii ni kazi kama ambavyo ziko kazi zingine, lakini watu kuna ile wanataka kuiletea miayusho.
Kama kazi.
Sasa sisi hatupo kwa ajili ya kuleta miayusho. Sisi tupo kwa ajili ya kutengeneza fedha na watu wengine waishi.
Na wale wanao cash out ni mwendo wa kukata mkono.
Hapana, hapana. Yaani wewe na cash out ni adui kwetu. Yaani kwa nini una cash out? Kauli yangu ni ile ile, wewe huwezi kuchoma muhindi ukaisha na kujinyonga uchelewi.
Uchelewe.
Uchelewi kwa sababu si una uvumilivu.
Ule uvumilivu.
Sisi tunahitaji watu wanaweza kuvumilia.
Ndio.
Yeah.
Bwana, tunashukuru sana Evans.
Shukrani sana.
Sana sana.